Ambako hii ni moja ya skimu ambazo serikali inakuja kuzileta ukanda huu wa ziwa wa bonde Rukwa, kwa maana ya kwamba ukanda huu wa ziwa Rukwa tuanze kufanya kilimo cha umwagiliaji ili wananchi wa eneo hili walime mwaka mzima, kama ambavyo inatambulika kwamba mkoa wa Rukwa ni miongoni mwa ghala la taifa, na kwa uzalishaji wa nafaka sisi tunashika nafasi ya pili kitaifa. Lakini tunapozungumzia nafasi ya pili kitaifa na tunapozungumzia mkoa wa Rukwa tunaizungumza Sumbawanga. Sasa hii ni skimu ya Ilemba ambayo serikali imeitengea bilioni 21. Na katika fedha ambazo tayari wameshapokea mkandarasi huyu anayetekeleza mradi, tunaona sasa wananchi kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja ambako wameanza kunufaika na huu mradi. Wamelima mpunga, baada ya kulima mpunga wamelima mazao mengine ya mboga mboga, ikiwa ni pamoja na mazao ya mikunde kwa maana ya maharage. Walivyotoa maharage wakaweka mahindi, wengine washavuna mahindi wamepanda tena mahindi kwa sasa. Na hali tunaiona, hii ni mwezi wa 10 ambako huku ni jua kali, lakini hali yenyewe tunaiona hii ya mahindi yalivyo. Kwa kweli wananchi wananufaika na huu mradi. Mradi haujakamilika, lakini hali tunaiona. Huu ni mwezi wa 10, mwezi wa 10 jua kali sana, na hali ya mashamba tunaiona ilivyo. Kwa hiyo tumuombe Waziri wa Kilimo ndugu Hussein Bashe kupitia Tume ya Umwagiliaji nchini waweze kutoa hizo fedha mapema ili mkandarasi aweze kukamilisha mradi huu, na mwisho wa siku serikali iweze kutimiza malengo yale yaliyokusudia kutekeleza mradi huu kwa bilioni 21 na nukta zilizopo, ili gharama isije kaongezeka kutokana na kucheleweshwa kwa mradi.
Mfereji wetu. Kumbe ni fursa nzuri wametuletea sisi vijana, tunapata ajira, tunajiajiri kwa ajili ya mfereji wetu. Kumbe tunashukuru serikali kwa kutuletea huu mfereji, kweli tunawaombea kwa Mungu. Huko nyuma awali hali ilikuwa ni ngumu kwa sababu kilimo cha kiangazi tulikuwa hatulimi. Kumbe saa hizi japo mfereji haujakamilika, lakini faida yake sehemu nyingi tumelima. Kwa hiyo tunafaidika kwa kutumia huu mfereji, tofauti na hapo miaka ya nyuma mitano iliyopita huko kulikuwa kukame sana, kukavu sana. Kumbe kiangazi miaka hiyo iliyopita huwezi kukuta hali kama hii ya mahindi. Lakini saa hizi miaka kuanzia mwaka jana na huu mwaka tumekuwa na hali nzuri. Saa hizi hata mahindi mabichi huwezi kuhangaika.
Tunategemea zaidi kwamba huu mfereji utakapokuwa umeshakamilika utatusaidia sisi kulima misimu miwili, kwa maana ya kwamba msimu wa kwanza huu wa masika tunalima mpunga, msimu wa pili ule wa kiangazi tunalima maharage na mahindi kama walivyoona wataalamu kule. Kumbe sasa sisi tunataka kwamba huu mradi ukamilike kwa mtindo huo ili sisi tuendelee kunufaika, kwa sababu faida yake kwanza chakula, alafu pia hata maisha kuhusu wanafunzi. Sisi tunasomesha wanafunzi kupitia mradi huo. Sasa maana yake isipo unani hapo, ina maana kwamba haiwezekani. Tusipokamilisha huu mradi, usipokamilika, hata sisi mipango yetu haitakamilika.
Mimi nafikiri tumepata huu mradi wa bilioni 1, bilioni 21 na wananchi wamenufaika nao sana, kwa sababu tunalima mara tatu, yani kilimo cha kiangazi tunalima mahindi, tunalima mpunga, tunalima na maharage. Tukisasa hivi tunavuna, tunapanda mahindi mengine ili yaive mwezi wa 12. Tukishatoa tunapanda mpunga tena. Kwa hiyo ni faida kubwa sana, kwa tunamshukuru Mama Samia kwa kuletea huu mradi ambao tumenufaika nao. Angalau changamoto nyingine bado haujakamilika, lakini najua serikali utakamilika kwa sababu imebaki ni kazi ya kule mlimani ili maji yaweze kusonga aje hapa chini.